Wamtake Mwenyezi Mungu ulinzi kutokana na mambo hayo manne. Kana yakulu, Mtume alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masikhi dajjali. Allahumma inni a'udhu bika, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi nataka ulinzi kwako, min adhabil qabri, kutokana na adhabu ya kaburi. Jambo la kwanza hilo. Wa min adhabi nari, na kutokana na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu na kuomba unilinde na adhabu ya moto. Wa min fitnati almahya, na kutokana na fitna na majaribio na mitihani ya wale ambao walio hai, wal mamati, na waliokufa. Waliokufa nao vile vile kuna majaribio mtu anaweza kuyapata kwa watu ambao waliokufa. Na ndio maana Mtume anasema ittaqullaha fi amwatikum, mwogopeni sana Mwenyezi Mungu kwa hawa maiti zenu waliokufa. Fa inna a'malakum, hakika matendo yenu mnayoyafanya, tu'ridhu alaihim, wanaonyeshwa matendo yao. Hakika matendo yenu mnayoyafanya wanaonyeshwa maiti zenu waliokufa zamani. Mwangalie mwanao fulani fulani na matendo unayofanya. Kwa hiyo inakuwa ni majaribio makubwa kwake kwa yule ambaye yuko hai. Wa min fitnati almahya, na kutokana na mitihani ya wale ambao walio hai, wal mamati, na waliokufa. Wa min fitnati masihi dajjali, na kutokana fitna na majaribio ya masihi dajjali, kiumbe kafiri ambaye Mwenyezi Mungu atamleta katika alamati saa, alama ya saa ya kiyama. Aje kiumbe huyo ajitangazie kwamba yeye ndiye Mwenyezi Mungu, na wakati huo kutakuwa hakuna aliyebakia mwenye imani, kwa hiyo watu watamwamini. Mtume akimwomba Mwenyezi Mungu katika sala yake tahiyatu, wa min fitnati masihi dajjali, na kutokana na fitna ya masihi dajjali atakayewalazimisha watu lazima wamkubali kwamba yeye ndiyo Mungu. Hayo ni maneno ambayo Mtume katutaka mtu atakapokuwa katika tahiyatu, hasa hasa tahiyatu ya mwisho, asisahau kuomba kwa Mwenyezi Mungu amlinde kutokana na mambo hayo manne. Amma ba'du, faya ikhwatul mu'minun, ama baada ya haya, enyi ndugu waumini, idha waqafa al-ibadu ala sirati yawm al-qiyama, pindi watakaposimamishwa watu katika sirati siku ya kiyama, wasimame watu katika sirati, njia ya kuelekea peponi. Njia hiyo kila mmoja lazima apite hapo. Pindi watakaposimama waja katika njia sirat yawm al-qiyama, nada Allahu wa qala ana Allahu ana al-malik ana ad-dayyan wa izzati wa jalali la yughadiru hadha as-sirat wahidun min adh-dhalimin. Thumma yunadi malakun min qibali Allah aina ad-dhalma aina awanu ad-dhalma aina man bari'a lahum qalama. Pindi watakaposimamishwa watu katika sirati siku ya kiyama, nada Allah, hapo atatangaza Mwenyezi Mungu, wakala, na atasema ana Allahu, mimi ndiye Mwenyezi Mungu, ana al-Malik, mimi ndiye mfalme, mimi ndiye mwenye kumiliki, ana dayanu, mimi ndiye mlipaji, wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, la yughadiru hadha sirat waidun min adh-dhalimina, hatokiuka leo katika njia hii yoyote yule katika dhalimu hatoweza kuikiuka leo sirati kuingia katika pepo, lazima tutaanguka kuingia motoni. Thumma yunadi malakun, kisha hapo atatangaza malaika mmojawapo, min kibalillahi, malaika aliyepo upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina dhalma, aseme wako wapi madhalimu? Aina awanu dhalma, wako wapi wale wasaidizi wanaowasaidia madhalimu? Aina man baria lahum qalama, Wako wapi leo wale ambao waliowachongea wao kalamu au penseli kwa ajili ya kuandika? Aina man nawalahum dawa, wako wapi leo wale ambao waliowasogezea vichupa vya wino wale madhalimu? Thumma tunadi jahannam ala almu'minina fatakul, kisha hapo itatangaza jahannam kwa waumini hali ya kusema ya mu'min asri bilmururi alayya fa inna nuraka atfa'a nari. Jahannam itatangaza, iwatangazie waumini ambao nao pia wamesimama katika sirati. Ya mu'min, ewe mu'min, asri bilmururi alayya, fanya haraka kupita juu yangu, fanya haraka, usisite site. Ukigusa sirati basi huko hapo moja kwa moja peponi. Fanya haraka kupita juu yangu, fa inna nuraka, hakika nuru yako uliyokuwa nayo, atfaa nari, inazima moto wangu. Fanya haraka kupita juu yangu, nuru uliyokuwa nayo inazima moto wangu. Rawa Muslim annahu a'addu min as-sayf, amesimulia Imam Muslim rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu, annahu, hakika sirati a'addu min as-sayf, ni nyembamba mno kuliko hata makali ya upanga. Yale makali ya upanga basi ni makubwa zaidi. Njia hiyo ni nyembamba zaidi kuliko hata makali ya upanga sirati. Wa arfa min ash-shara, njia hiyo sirati haikuinuka sana, nywele za mtu ziko mbali mno kuliko jahannam, kuliko sirati hiyo na jahannam. Lakinahu yattasa ala hasbi amali, lakini njia hii ya sirati itakuwa ikipanuka kwa kadri ya matendo aliyofanya mtu duniani katika matendo mema. Itakuwa njia hiyo ikitanuka kwa kadri ya matendo aliyofanya mtu duniani. Wakad warada, na kwa hakika imekuja kwenye riwaya, anna amara almasajidi, hakika wenye kuimarisha misikiti, taaburu bihim almasajidi, itakuwa ikiwavusha hapo misikiti. Taaburu bihim almasajidi sirata ila aljanna, itakuwa misikiti ikiwavusha wao katika sirati kuelekea katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Idha wakafa alibadu ala sirati, pindi watakaposimama waja katika sirati. Nada Allahu waqala, atatangaza Mwenyezi Mungu aseme, ana Allahu ana almalik, mimi ndiye Mwenyezi Mungu, mimi ndiye mwenye kumiliki. Ana dayanu, mimi ndiye mlipaji. Wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu. Wakati huo viumbe wote wamekusanyika hapo, alawalina walakhirina, viumbe wa mwanzo na wa mwisho wote wamesimama katika sirati. Atangaze Mwenyezi Mungu, wa izzati wa jalali la yughadiru sirata, na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu hatoweza leo kukiuka katika sirati ahadu min adh-dhalimina, yoyote yule katika madhalim. Ayuha al-amajidi, enyi ndugu watukufu, nahnu al-yawma fi hadhihi saa, sisi katika muda huu tutakuwa tukiishi maa alamati saa, pamoja na saa za kiyama, pamoja na saa ya kiyama, saa ambayo watu wameghafilika nayo kutokana na starehe za ulimwengu, kutokana na kuipa mgongo saa hiyo, watu wameghafilika nayo. Madha yakulu tabaraka wa taala, nini Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusiana na saa hiyo? Mwenyezi Mungu anazungumza katika Sura An'am aya nambari 138. Hal yandhuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbik.
Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Hal yanduruna, je, liko lolote wanalolisubiri watu? Je, liko lolote wanalolisubiri watu? Illa an tatiyahumul malaika, isipokuwa ni kuajilia wao malaika wa Mwenyezi Mungu na adhabu. Liko lolote ambalo watu wanalisubiri? Hawataki kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, hawataki kusimama katika amri za Mwenyezi Mungu. Je, liko lolote lile wanalisubiri watu isipokuwa ni kwa ajili ya wao malaika? Au yaatia rabbuka, au kuajilia Mola wao na adhabu ya kuipindua miji yao. Au yaatia ba'du ayati rabbik, au kwa ajili ya wao baadhi ya alama za Mola wako ya saa ya Kiyama. Yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu, siku ambayo zitakuja alama za Mola wako ya saa ya Kiyama, siku hiyo la yanfa'u nafsan, haitofaa nafsi ya mtu yoyote, imanuha, ile imani yake, kuamini kwake wakati huo hakutofaa kitu. Si wakati wa kuamini huo, alikuwa aamini kabla ya kuja saa ya Kiyama, kabla hazijachomoza alama za saa ya Kiyama, lakini kaamini hapo hapo, nafsi yoyote haitofaa ile imani yake. Kwa nini imani yake isifae hapo, hali ya kwamba yeye akishamwamini Mwenyezi Mungu? Naam, lam takun amanat min qablu, kwa sababu huko nyuma hakuamini, kaja kuamini baada ya kwamba dalili za kiyama zishaonekana sasa. Au kasabat fi imaniha khaira, au hakuchuma kwenye imani yake hiyo kheri yoyote hapa, hata kama akiamini bure, kwa sababu hakuchuma katika ile imani yake, hakuchuma jema lolote, labda akachuma maovu tu. Kulintadhiru, Muhammad waambie watu subirini, inna muntadhiruna, na sisi tuko katika kusubiri, tutakuleteeni tu saa hii ya Kiyama. Hal yandhuruna, je, liko lolote wanalolisubiri watu, illa an taatiyahumul malaika, isipokuwa kwa ajili ya wao malaika. Au yaati amru rabbik, katika Sura Nahli aya nambari 33. Au kwa ajili ya wao amri ya Mola wako. Kadhalika faala alladhina min qablihim, hivyo ndivyo walivyofanya wale ambao waliopita kabla yao, mpaka wanaadhibiwa, dakika ya mwisho ndo wanakuja kuamini. Wama dhalamahumullahu, na wala hajawadhulumu Mwenyezi Mungu pale alipoadhibu, kwa sababu hawakuamini mwanzo kuiamini mitume yao, wamekuja kuamini baada ya kuiona adhabu. Kadhalika faala alladhina min qablihim, hivyo ndivyo walivyofanya waliokuwa kabla yao, walikuja kuamini dakika ya mwisho baada ya kuwateremkia wao adhabu. Kwa hiyo ilipokuja adhabu, wama dhalamahumullahu, hakuwadhulumu wao Mwenyezi Mungu, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, lakini wao nafsi zao ndo ambazo wamezidhulumu. Je, liko lolote wanalosubiri watu isipokuwa kwa ajili ya wao malaika? Alladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim faalqaw salam ma kunna na'malu min su bala inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Alladhina tatawaffahumul malaika, wale ambao wanawafisha wao malaika, wanawatoa roho zao, dhalimi anfusihim, hali ya kwamba wamezulumu nafsi zao, wanatolewa roho wakati wa mwisho ndo wanakuja kuamini. Faalqau salam, hapo wakati malaika wanawatoa roho zao watajitupa kwa Mwenyezi Mungu kujisalimisha na kusilimu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ma kunna na'malu min suu, waseme hatukuwa sisi tukifanya baya lolote ya Rabbi. Malaika wanzitoa roho zetu ya Rabbi, sisi hatukuwa tukifanya baya lolote.
Wanasema uongo inda sakaratil maut, wakati wa sakaratil maut yao. Bala, kwa nini wamefanya maovu? Inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale yote ambayo nyinyi mnayafanya, Mwenyezi Mungu anayajua. Walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati almaut, laiti Muhammadi ungeliwaona madhalim pale wanapokuwa katika msukosuko wa mauti. Wal malaikatu basitu aidihim, na malaika wamewakunjulia mikono yao. Akhriju anfusakum, na wanaambia zitoeni wenyewe roho zenu kabla hatujazitoa sisi, kwa sababu hamkuamini huko nyuma. Zitoeni wenyewe roho zenu. Alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi, siku ya leo mtaanza kulipa adhabu ya kufedhehesha kwa sababu ya kule kusema kwa Mwenyezi Mungu yasiyo ya haki. Wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, na mlikuwa aya za Mwenyezi Mungu mkizifanyia kiburi, mkizivuna. Hata mkikumbushwa vipi saa ya kiyama mlikuwa hamkumbushiki. Ismama ismamai